Kwa sasa tuangazie taarifa nyingine kuhusiana na swala hili la siasa. Naibu Rais Rigathi Gachagua yasemaje kuhusiana na kinara wa upinzani Bwana Raila Odinga siku ya jana katika kaunti ya Murang'a? Tumsikize.
Jana nimeona wale wazee tulishinda, ati hiyo mzee akisema ati he'll not be coerced or intimidated to joining our government. Wewe mzee sikia, we have no business within our government. Hatuna haja na hatugojei wewe, we are not looking for you and we have no time. The last time uliingia serikali ya Uhuru Kenyatta aliharibu hakuharibu? Mungetaka akaribie serikali yetu? Mungetaka akaribie? Stop saying that people can force you to come to this government. Forget about being forced or coerced. We are not interested because sisi tuko na kazi ya kufanya. Na kazi ya kufanya tumepata rais ambaye ako na maono ya kufanya kazi. Na hatutaki usaidizi kwa huyo mzee. Si tumeweka wale Salome kumsaidia? Na Profesa Ndung'u si yako hapo? Si mimi niko? Si Ndindi Nyoro wako hapo? Usaidizi gani mwingine angetaka kutoka pande hiyo? Hawa wakae huko wafanye kazi ya oversight. Watukosoe, watuambie pahali tumekosea, watukaze kule bunge. Hiyo ndio kazi yao, na wakifanya hiyo kazi tutasonga pamoja.
Naam, bila shaka mtazamaji, hiyo ni sauti ya Naibu Rais Rigathi Gachagua akizungumzia masuala ya siasa, akisema kwamba hakuna nafasi katika serikali kwa kiongozi wa upinzani. Mheshimiwa Majimbo Kalasinga, karibu sana kwenye NTV Sasa.
Asante lakini.
Umesikia semi zake Naibu Rais Rigathi Gachagua kuhusiana na Raila Odinga na viongozi wa upinzani. Hebu tupo uzito kwenye swala hilo kidogo, unahisije? Ni sawa ama bado kuna nafasi kwa viongozi wa upinzani serikalini?
Kwanza no, kulingana na sisi ni sawa. Ni sawa kwa sababu unajua Kenya na siasa, maendeleo na siasa ni kama kamba.
Naam.
Kamba mi lazima nifurute, wewe ambao uvurute, ndio kamba ikue stretch. Mimi wewe ukivuruta kamba na mimi nisukume kamba, bwana hakuna hata haja ya kuruka bwana. Sasa siasa ni mvurutano. Na sisi kama serikali tuko na jukumu la kufanya kazi tukiwa na wafanyikazi wetu chini yetu kama ministers, PSS chini hapo. Sasa tunahitaji mtu wa nje akuwe able kutuonesha hapa iko makosa na hapa makosa ya jana, ili makosa isirudie kesho. Najua sisi kama waheshimiwa hatuwezi jua nini kila ofisi hatuwezi jua, lakini tukiwa na upinzani ambao unajua kazi, upinzani ambaye inakalia, that's why hata bunge katika kamati mbalimbali tuko na kamati kama ya PAC.
Naam.
PAC ni kamati ya upinzani.
Naam.
Upinzani mpaka kila wakati, na that one tunaiita audit committee. Committee ambayo inapekua kila siku kutafuta nini imefanyika katika Ministry ya Water, ambaye jana walifanyia contract, labda wali advertise contract ya 3 billion, lakini hiyo contract haikuenda vizuri kulingana na procurement procedures, na mwenye amepata hiyo contract amefuata njia zako zote. So hiyo ndio sisi tunasema lazima tukue na upinzani, na upinzani ukuwe pia intelligent upinzani, na upinzani ambaye haina uoga every time wako on us. That is the only way ambayo tutapeleka serikali mbele. Sasa mheshimiwa Deputy President akisema hivyo kwamba we need upinzani ikue, hatutaki upinzani ikuje ingie katika serikali, tuwe na shida ambayo tumekuwa nayo katika handshake. Najua hapa nyuma hata uliona vile tulifanya, ukifika mahali uone kama debt ceiling ya nchi imefika ceiling kabisa, na kama upinzani inaenda in bed with government, wataleta tena bunge kushikana mkono, they arm twist parliament because wako na numbers za kuweka pamoja, then wataongeza ceiling, wananchi wenye wanalipa ushuru ndio wanaumia na hiyo deni.
Naam.
So according to me, Mheshimiwa Rigathi Gachagua anawaambia ukweli, and you see they are insisting to telling us what we need to do.
Aha.
Please, tuna vile tunaweza fanya. Wao kuna vile wanaweza fanya, na vile wanaofanya ni kutuangalia nini tumefanya vibaya. Na in the last 50 days, less than 50 days, sijaona kile kitu ambayo kimeshaenda mrama mseke mnege. Sasa tunawauliza wawe macho kabisa. In fact, wanapewa pesa. Kamati ya PAC iko na budget. Pesa ya kutuangalia inaenda namna gani. Pesa wako na every committee iko around 20 million.
Naam.
Hii pesa ni ya kusunga in Kenya mzima kuangalia wapi wanafanya nini, what makosa inaelekea namna gani. So kulingana na sisi, hiyo ndio nafasi ya upinzani.
Naam.
Na haendi mbali, anasema tu pale anakonga tu ndipo.
Naam. Kwa hivyo unahisi kwamba ni sawa ama unahisi pengine Raila ana nia ya kutaka kuwa katika serikali?
Imekuwa najua sasa sielewi sana. Lakini unajua tabia ya rafiki yako unaijua ikiwa consistent. Sasa kwa sababu hiyo ndio imekuwa consistent character. Ya kwanza wakati ya Kibaki, then wakati ya Uhuru, then labda anaitaka sasa. But if that should be the case, then tunaomba kwamba sisi wao wasimame kidede, wasimame powerful in that position, so that sisi tukue checked.
Naam.
Na Mheshimiwa Rigathi Gachagua anaonesha particularly kiti ambayo wanatakana kukalia. Tunawapea budget bana ya kurun hiyo oversight committee. Na by the way, wacha nikwambie, hata Uingereza, hata wapi, a government that has one side always wananchi wanaumia. Ako sawa kabisa,
Kwa hivyo mnataka upinzani ukuwe imara.
imara kabisa. In fact, kama tutapata njia za kupata wale watu wazito wazito wanaojua what to do. In fact, ukiangalia katika hii committee zetu, ukiangalia where we are putting like that park, we need accountants.
Naam.
Pia nataka watu wenye hawawezi chukua rushwa, because sometimes unapata wale wamefanya makosa wataka kukimbia na kidude, wameshika kitu kuwasema chukua hii alafu sisi tuachie hiyo.
Naam.
Hapana, upinzani mzuri inasimamia wananchi. Na najua bunge kuanzia kitambo na historia ya bunge ni kwamba inatetea mwananchi juu ya unyanyasaji wa ushuru. Ushuru wa mwananchi ambao unachukuliwa inatakana kufanya kazi kwa mwananchi apate maendeleo, because the essence of tax ilianzia Britain, ni kwamba ilikuwa inachukua mali kutoka kwa matajiri wenye wako nayo na inakuja kujenga mtu wa chini aamke by building hospitals, kujenga mashule, kujenga barabara from the rich people, taxing them to build this one, ili mwananchi wakati mwenye hana pesa ya kutosha anaweza amuka pia.
Aha.
Sasa hiyo ushuru wakati nakatwa mpaka inatakana mtu wa kuiangalia, na mtu wa kuiangalia kabisa ni watchdog kwa mwananchi na ni mtu wa upinzani.
Aha.
Yes.